Ulipata nafasi ya kusikiliza kipindi cha Super Breakfast.
Mm.
Leo walikuwa na wataalam pale, kulikuwa na wataalamu wawili wa mambo ya lishe, si unanielewa vizuri? Alafu utatuambia kwamba wewe kwa nini unakula, utuambie kwamba wewe kwa nini unakula na unakulaje. Sasa hiyo unakulaje sio kwamba unakata matonge, maana hapo kusema unakulaje kuna mtu anakwambia ni mimi hapa nikishika ukinipa ugali kilo 1 matonge yangu ni manne nimemaliza kula.
Mm. Kamaliza blaza kazoa.
Yes, kulikuwa pale na wataalamu wawili wa masuala ya lishe. Alikuwepo Bwana Wilbert Mgeni ambaye yeye ametokea hospitali ya Rufaa Mwananyamala. Alafu alikuwepo huyu bibie. Huyu bibie yeye bwana ni afisa lishe mwandamizi kutokea manispaa ya Ubungo, Beatrice Mosile. Huyu bwana huyu alishai kuzungumza na nimeona leo amelirejea hilo kwamba hakuna mtu mfupi wala mrefu.
Mm. Mm.
Hiyo yani yote ni lishe.
Lishe.
Mm.
Lishe baba.
Mm.
Ehe.
Lishe baba.
Hapo mimi mwenyewe kana naguna. Sasa wale vijeba, wale viemolo.
Mm. Ah, ah. Kwanza si gene, it's depend. Sometimes baba yako akiwa mfupi, mama yako mfupi, unaweza ukawa mfupi.
Labda uende ikawa au maana mimi ningekopona bwana Wilbert ningemuuliza swali.
Mm, mm, mm.
Kwamba unataka kusema kwamba babu yangu hakupata lishe nzuri.
Ndio.
Babangu naye hajapata lishe nzuri.
Na mimi hapa pia.
Na mimi pia. Au yeye kutopata lishe nzuri tangu wakati ule, utaambiwa sasa tunabishana mtaalamu.
Ah. Eh. Eh, na maana sasa hata sauti haitoki.
Sasa kwenye hilo afisa lishe mwandamizi kutoka manispaa ya Ubungo Beatrice Mosile amezungumza kitu.
Ndio. Mm.
Amesema hivi, kuna mwongozo wa kula ambao unamsaidia pia mwanadamu kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kula sana, sana hakufanyi uwe na afya bora. Asa tumsikilize
Tumsikie.
Sawa.
sasa.
Kutumia wataalamu, maafisa lishe, kutumia wataalamu ili waweze kutumika kuelimisha sasa kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye ule mwongozo umejikita zaidi ni namna gani basi yale makundi tuweze kuyatumia, na tunasema kila kundi lina nafasi yake.
Mm.
Ehe, yani kundi moja lisizidi lingine, kuna nafasi yake ambayo baadaye sasa inatengeneza mlo kamili. Kwa hiyo kwenye yale makundi tutakuta aina mbalimbali za vyakula kwenye yale makundi ambao kwenye ule mwongozo umeelekeza kabisa hata kwa umri mbalimbali kwamba ale kiasi gani mtu aweze kutumia aina gani ya yale makundi na vyakula vinavyopatikana kwenye mazingira yetu.
Mm.
Kama alivyosema kaka mgeni, unajua jamii nyingi sasa hivi wengine wanaelewa labda kula sana ndio lishe bora, au kula labda aina fulani ya chakula zaidi ndio lishe bora.
Yes.
Kumbe kuna mwongozo ambao unatuelekeza ili kuweza kupambana na haya magonjwa yasiyoambukiza.
Mm.
Umemuelewa vizuri?
Hapo kwenye muongozo sasa.
Mm, mm.
Yaani na hii ipo. Kwa mfano kama sasa hivi pia unajua wameibuka wataalamu wengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Kwenye mitandao ya kijamii, utandawazi huu.
Yaani wataalamu ni wengi.
Mm.
Unakuta tena sasa hivi yani sambamba na hao wataalamu kuna hili sakata la watu kupungua. Yaani watu kupungua uzito.
Mm.
Kwa hiyo wataalamu wao nao wamekuwa na elimu zao tofauti.
Mm. Anakwambia kula smoothie mchana, asubuhi, jioni.
Anakwambia labda kula chakula cha aina fulani.
Mm.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Anakwambia labda kula chakula cha aina fulani. Asa na mtu ikitokea amefanikiwa amepungua, naye anageuka kuwa ni mtaalamu. Kwa sababu yeye kupitia maelekezo ya yule aliyemuelekeza alipunguza uzito.
Mtaalamu tena.
Na kwa kuwa kwenye jamii yetu pia hatuna utaratibu wa kufanya check up, huwezi kujua umepata maradhi gani ya kuambukiza.
Mm.
Ukiachana tu na hiyo kisukari ambayo ni maradhi maarufu. Unajua katika haya maradhi yasiyokuwa kuambukiza kuna hiyo kisukari, kuna hiyo saratani,
Mm.
Kuna ugonjwa wa ini.
kuna shinikizo la damu. Ugonjwa wa ini upo, ugonjwa wa ini inategemea na ipi, kwa sababu ipo ile ambayo ina homa ya ini inaambukiza.
Yes, inategemeana ni vipi. Yes. Ya kuambukiza ipo ya.
Ehe. Kwa hiyo sasa maradhi yapo mengi ambayo sio ya kuambukiza na yanatokana na namna unavyokula. Sasa shida inakuja, kuna mtu atakwambia unatakiwa ule protein kwa wingi, wanga kiduchu labda. Lakini ukija kwenye mwongozo unakwambia kitu hiki. Lakini yeye kwa sababu alifanikiwa labda kupunguza uzito, anaamini vile alivyokuwa anafanya ni sahihi.
Mm.
Sasa ukikutana na mtaalamu hapa anakwambia ni lazima upate makundi yote ya chakula.
Ndio chakula.
Sasa mwongozo unasema upate kwa wingi gani? Hapo sasa ndio inabidi pia tumpate mtaalamu atuelekeze, kwa sababu pia wataalamu wamekuwa wengi.
Mm.
Mtaalamu anakwambia hivi, si unaona hayo makundi, lakini wapo hao wataalamu mtandao sasa wanakwambia kwamba usipate wanga.
Ndio.
Wanga unazalisha nishati kwenye mwili.
Ule protini tu.
Sasa huyu mtu ukimwambia leo asile wanga, Mwili wake
Mm.
Anapataje nguvu?
unapata nishati saa ngapi? Wapo wataalamu kwenye mitandao,
Yaani kweli ipo. Hata mimi nimeshawahi kusikia sana.
sio? Unaelewa vizuri? Anakwambia labda usile vyakula labda vya nyuzi nyuzi, ukila vile vyakula vya nyuzi nyuzi sijui vitafanya hivi, kwa hiyo labda kula vyakula fulani hivi. Sasa yule mtu naye ataona atakula vile vyakula na anamwamini yule mtu kwa sababu naye ameshawini trust kwamba kweli nimekula nimepungua namna alivyonielekeza. Kwa hiyo na yeye atatoka na akimwangalia kweli, jamani, Nyota alikuwa na kitambi mtapanyo, sasa hivi kitambi mtapanyo hakipo.
Ulivyoikazia hiyo.
Nyota yani
Naenda gym kesho ndio.
kwa hiyo Nyota huyu anachoniambia ndicho, kwa sababu si akikuangalia ni kweli kitambi mtapanyo hakipo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo utamuelekeza ataenda vile vile. Wakati huo kuna maradhi mengine ambayo yanakwenda kujizalisha kwenye mwili.
Anajisababishia.
Sijui unaelewa vizuri jamani? Yani swala la maradhi yasiyoambukiza, maradhi yako mengi na mengi yanatokana na namna ambavyo unakula. Tatizo letu wengi tunakula tusihisi njaa.
Kuna daktari hapo mara ya kwanza mtaalamu hapo amesema mara ya kwanza kwamba kuna watu wanakula tu.
Ndio.
Eh? Wazazi wetu walikuwa na hekima sana. Unajua sisi tumelelewa katika zile familia ambazo mtakula ugali na mtakula viazi. Yaani ni mnahisi kwamba ehe, mihogo.
Yes, magimbi mtakula. Yes.
Eh? Ni mnahisi kwamba ni
Maziwa mtakunywa, uji mtakunywa.
Walikuwa wanaweza kubalance.
umeona?
Yes.
Sasa mimi
Kwa hiyo ni mnahisi kwamba labda ni mmebanwa fulani hivi. Sasa huyu kijana akitoka katika hiyo familia, akija kujitegemea mwenyewe, akapata vijihela vyake vya hapa na pale, akazijua hizi restaurant kubwa kubwa na maarufu maarufu, anahisi kile chakula cha kule ndio chakula bora.
Kwao walikuwa wanaishi kwa tabu.
Kwetu tulikuwa
Anaona
Yaani kwetu tulikuwa
tunaishi kwa
mateso kula
tunashindia
tabu,
dagaa.
miogo.
Sasa nataka.
miogo tu.